Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Zikiwa zimesalia takriban siku 10 tu ili kiweze kupigwa kile kipute ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu matumaini yao na matamanio yao ni kufika kwenye stage ambayo takriban miaka 24 hawajawahi kuifikia nafasi hiyo ambayo kwa watani zao imekuwa ni kawaida kufika, yani hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia mchezo wao dhidi ya AL MERRIKH ya Sudan, ambapo mchezo huo utachezwa pale nchini Rwanda kwenye uwanja wa Pele mjini Kigali. Sasa kocha wa timu ya AL MERRIKH ya Sudan, Osama Nabiel, ambaye ni raia wa Misri, amefungua kwa namna ambavyo anaiona timu ya Yanga, lakini pia kule kwenye mchezo huo ni nini matumaini yao na namna ambavyo watacheza. Kocha huyo amesema hivi: wenzetu Yanga ukiangalia mechi zao wanaonekana wako tayari, ni timu ambayo iko fit, na kitu kibaya zaidi kwetu ni kwamba wameshashinda mechi mbili za ligi na mbili za Afrika. Tunalazimika kucheza mechi kama hizi za kirafiki ambazo sawa naweza kutusaidia, lakini sio kwa ukubwa kama utakaocheza mechi ya ushindani kama ligi. Tutaendelea kujipanga zaidi tukiangalia kama tutapata mechi nyingine hapa karibuni ya kirafiki. Ubora wao mkubwa uko kwenye eneo la kiungo. Mechi ambazo tumeziangalia, kama hakutakuwa na ubora wa kuwadhibiti eneo hilo tunaweza kufanya makosa, lakini pia kwenye ulinzi pia ni timu nzuri. Haitakuwa mechi rahisi kwetu na hata kwao. Nimewaambia wachezaji wangu hii ni sawa na fainali kwetu itakayoamua safari yetu kwenye mashindano haya. Tunatakiwa kucheza kama wanajeshi. Ni maneno ya kocha wa AL MERRIKH ya Sudan, Osama Nabiel, ambaye ni raia wa Misri, akizungumzia kwa namna ambavyo anaiona Yanga, lakini pia amefungua kwamba ubora wa Yanga upo kwenye eneo la kati sana. Kama hawatokuwa makini basi huenda wakaadhibiwa kwa magoli mengi zaidi, kwa sababu anafahamu namna ambavyo Yanga wanacheza kwenye eneo lao la kati. Lakini pia amesema kwamba wametazama michezo yao mingi ambayo ni ya ligi kuu pamoja na michezo ya kimataifa, kwamba ubora wa Yanga kwenye eneo la kati ni kweli haufichiki, kwa sababu kuna Khalid Aucho pale, kuna Mudathir Yahya, kwa ni eneo ambalo limekuwa na mchango mkubwa sana kwenye ushindi wa Yanga. Lakini pia ameenda mbali zaidi kwa kugusia safu ya ulinzi ya Yanga kwamba ni safu nzuri. Ukitazama kwenye michezo ambayo Yanga wamecheza ligi kuu mpaka hivi sasa, michezo miwili hawajaruhusu goli, lakini kwenye michezo ya kimataifa miwili wamecheza wameruhusu goli moja tu, nalo ni goli la penalty. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba kikosi cha Yanga hivi sasa ubora wake upo kwenye eneo la kati, lakini pia kwenye ubora wa safu ya ulinzi hilo halifichiki, kwa sababu ukiangalia takwimu ambazo zinazungumza hivi sasa, magoli ambayo yamefungwa, ni kweli Yanga imekuwa ngumu sana kwenye namna ambavyo unaweza kuwafunga. Wewe una mtazamo gani na kocha ambacho amekizungumza? Je, ni kweli ubora wa Yanga upo kwenye eneo la kati peke yake? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika.